Habari yako mtazamaji wa Leaders TV, karibu katika vipindi mbalimbali ambavyo tunakuletea ili kukuhabarisha na kukuelimisha. Leo hii tupo maeneo ya Kisonge ambapo pana maonyesho ya wajasiriamali. Maonyesho haya ya wajasiriamali yanawawezesha wajasiriamali hawa kufanya vitu na kuuza bidhaa ambazo wametengeneza, lakini pia kuuza bidhaa ambazo wanazo. Hapa tumefika kwa Bi Mariam ambaye anajishughulisha na wajasiriamali mbalimbali. Leo hii tutazungumza naye na kutueleza kwa kina juu ya biashara anazozifanya. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Mariam Isa Hamisi kutoka katika kikundi cha Kamba Ndefu Group. Tuko hapa Mapinduzi Square kwenye maonyesho haya ya kukaribisha sikukuu ya Eid al-Hajj. Mie kwenye kikundi ni mwenyekiti wa kikundi cha Kamba Ndefu Group. Kama kawaida makao yetu sie ni Fuoni Mambo Sasa, lakini ni watu wa vitu vya kiasili. Kwa lugha ya kigeni ni African Tools, Food and Bites Production. Sisi tunazalisha bidhaa zetu kama unavyoziangalia, tuna bidhaa za mbao, tuna vyungu, bidhaa za udongo hizi, tuna vyungu. Vyungu tunakuwa tunazalisha sufuria, mitungi, majiko mbalimbali na vyungu vya aina zote vya mikono, vya kawaida, vya sufuria, makarai ya kukaangia kama samaki au maandazi. Lakini pia tuna vyetezo, tuna mitungi ya maua. Katika vitu hivi vya kawaida vya ukili, tuna mikoba ya ukili, tuna vikapu vya kuendea sokoni, lakini tuna vitu mbalimbali ambavyo vinatumika kupambia majumbani mwetu au hotelini, nyungo, bidhaa zote za kiasili kusema kweli tuko nazo hapa, majamvi, mikeka, misala, vibao vya chapati, vibao vya kukatia kama mboga mboga, nyama, miko ya aina tofauti, yote tunavyo, vinu, vigoda. Kwanza tumekuza network kwa sababu kama hapa tuko siku 5 tangu tuko hapa kwenye onyesho hili dogo, lakini tunapitiwa na waandishi wa habari mbalimbali, wanatuelewa, wanatutafuta, hata tuko hatuko kwenye maonyesho wanakuja ofisini kwetu, lakini tunakutana na wateja mbalimbali, wanunuzi mbalimbali. Kwa tunakuwa sisi ukitaja Kamba Ndefu kwenye watu 20 basi 10 watasema wanatutambua, hilo la kwanza. Lakini pia tunaweza kuuza kwa ajili ya kujikimu kimaendeleo. Kwa hiyo hapa ndo soko letu kubwa sie ni kwenye maonyesho, kwa sababu tunakutana na watu wengi tofauti na uuzaji wa madukani kwetu. Kwa hiyo tunauza, tunapata kujikimu kimaendeleo, ikiwa mavazi, vyakula, kusomesha watoto, kuchangia huduma za kijamii, tunajikimu. Changamoto zipo nyingi, ziko changamoto kwenye uzalishaji, upatikanaji wa malighafi, kwa sababu kama tunavyojua hapa kisiwani vitu vingi, malighafi nyingi tunapata Tanzania bara. Kwa hiyo tukienda Tanzania bara tuna changamoto za usafirishaji, kodi, unaona kote huko ndo changamoto ambazo tunapambana nazo. Mimi kwanza nashauri sasa hivi kuna vikundi vingi hivi kwenye Braco, sijui SACCOS mbalimbali. Nilikuwa nashauri SACCOS hizi zisiwe za kukopeshana pesa tu, kwa sababu mwisho wa siku tunaona mtu baada ya maendeleo anakuwa anafilisika, vinachukuliwa makabati, sijui vitu ndani ya nyumba, vitanda. Kwa hiyo huku wanakopeshana, lakini kwa kila wiki wakirejesha marejesho, basi wawe na vitu ambavyo wanazalisha. Kwa hiyo watakuwa wana kikundi chao kinakopeshwa pesa, lakini pia watakuwa na vitu ambavyo wanazalisha wenyewe na kuuza. Kwa hiyo mtu akikosa plani A awe na plani B. Lakini pia akina mama wengine ambao hawajihusishi na mambo yoyote, nadhani watu wanasema mtoto asiyetembea anasema mama anapika vizuri, kwa sababu haoni na hajui ulimwengu unaenda vipi. Lakini mkijikusanya pamoja, yule anatoa wazo hili, dunia inaendaje, mnapata wazo la pamoja, na wazo la pamoja ndio linaleta maendeleo. Kwanza naipongeza serikali, imefanya vizuri. Naweza kuona hata mimi ni mfuasi wa Chama cha Mapinduzi popote, wala siogopi. Kwa mimi katika slogan yetu tunasema mitano tena kwa viongozi wetu hawa wawili, lakini watendaji wa chini wanatuangusha. Wanatuangusha kwa nini? Tungependa huduma hizi zote zimfikie kila mwananchi, unaona, kwenye sekta yake, kwenye jambo lake. Akiwa ni mtu pengine bodaboda, imfikie bodaboda huduma zote apate stahiki. Akiwa ni machinga stahiki. Na sisi wajasiriamali ni watu wengi ambao pengine wengine hawajaenda skuli kabisa au wengine hawakufaulu. Kwa hiyo ukimletea pengine maendeleo, Ukayafomati kwenye mifumo ya kisasa ya kisayansi, itamshinda kuifuatilia, kwa mfano kwenye mikopo, kubuni, kuandika miradi. Kwa hiyo tushasema Kiswahili ni lugha yetu ya taifa, na shauri serikali mambo mengi itoe kwa Kiswahili ili kila mtu aweze kujitafutia haki yake au huduma yake ifike, apate haki stahiki. Lakini pia haya masoko yanavyoandaliwa, yaandaliwe masoko kwenye malengo maalum. Tuna soko la mboga mboga, lakini tuwe tuna eneo letu la kitalii la vitu pengine vya kiasili vya kitalii. Watalii wakitoka kwenye hoteli zao wanakuja tours zinakuja moja kwa moja, watu waone live vitu vinavyotengenezwa, kama wachongaji wapo, wafinyanzi wawepo, wasusi wapo. Nadhani hii litakuza uchumi wetu, lakini na pia tutaitangaza nchi yetu na sisi tutapata maendeleo ya mtu mmoja mmoja na hata taifa kwa jumla. Bado siku 5 naambia tupo hapa Mapinduzi Square, mtu hajachelewa aje, huduma zetu au vitu vyote hivi tulivyovitaja vipo hapa. Sisi kwa upande wetu banda letu kamba ndefu, mtu akishuka tu daladala au anatoka pengine, nadhani wote wanapita hapa, gari zote zinapita hapa Mapinduzi Square, waje, huduma zetu zipo. Lakini kwa aliyechelewa, namba ya simu 0658 26 39 29. Sisi slogani yetu tunasema vya kwetu bora.
Kwa hakika maendeleo ya mwanamke yanatokana na mwanamke mwenyewe. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika maonyesho haya kwa ajili ya kujiandaa na sikukuu ya Eid al-Hajj. Serikali inajitahidi katika kuendeleza miundombinu bora, lakini pia katika kuwaimarisha wajasiriamali ili kupata maisha yao waliojiwekea. Toka Mapinduzi Square, mimi ni Mariam Khair, Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.